Kafanya hivi kipa.
Batezi, hebu muongelee Batezi kwanza.
Yule Batezi si alifungwa na kichu ya kona. Alirudishiwa bao tatu.
Yanga Afrika tunaongoza 3, Simba Sponga 0.
Akarudishiwa zote. Ali Mustafa Batezi mtingise.
Alituuza.
Wewe unamjua Dede na sifa kama hujui.
Alituuza. Tukizima kamera hapa Dede, Batezi kazingua.
Eti Batezi karudishiwa bao hizi
Sasa Batezi hapa kaingiaje?
3.
Mimi sijaelewa.
Si ndio kocha magolikipa Singida?
Si ndio kocha magolikipa wa Singida?
Kamfanyia sababu Metacha mpaka Metacha akafuta picha zote.
Sio tu Singida, nimeona
Metacha?
Kafuta picha zote Instagram.
Kafuta picha zote Insta.
Kaondoka kaenda kukati TG.
Na amekati TG anasubiri kambaki. Watu haya, sasa alichokosea yule kipa Batezi, kamtoa Metacha ambaye kwanza Metacha ashatutukana kaka.
Hivi.
Kamtoa Metacha ambaye ashatutukana sisi.
Shika, shika kwanza. Kabla hiyo mada shika kwanza.
Kamleta gol.
Kuna watu wamekaa juu pale walilala kitanda cha baba yao.
Viewers.
Kuna mtu alilala kitanda cha baba yake.
Nani viewers?
Viewers.
Baba amerudi ilibidi nimchape viboko. Sikiliza kwanza. Wananchi hatuna wasi kwa raha zetu na burudani. Waliongoza kwa viwansi sasa washashuka chini.
Wansi sawa shashuka chini.
Waliongoza kwa viwansi sasa washashuka chini.
Aviuansi sasa washashuka chini.
Nisikilize, waliongoza kwa viwansi sasa
Na
Sawa wameshuka chini.
washashuka Tumerudi kwenye nafasi, wananchi tupo kileleni.
Kileleni.
Singida kala goli 3, Yanga kashandikiwa bingwa. Tunamwandikia Yanga bingwa.
Bingwa.
Sikiliza, najua inawapa kero, inawaumiza kwa stress. Goli 2 kati ya Okello.
Mama.
Lamine Yamal wa Uganda.
Haya, shika kwanza, shika, chomekea kidogo. Chomekea kidogo kidogo kidogo.
Kidogo kidogo
Tunaomba kidogo.
Kariakoo hiyo unachagua nguo hiyo.
Turudi nyuma.
Rudi nyuma, rudi nyuma Dede.
Turudi nyuma.
Kariakoo hiyo.
Rudi nyuma Dede.
Nadhani shairi alafu ndo tunasema nikisemaje? Ishika. Nasemaje unajua?
Turudi nyuma.
Turudi nyuma.
Rudi nyuma kwanza tuachie nafasi.
Rudi nyuma Dede. Rudi.
Nasemaje? Nasema hivi, niwaulize ili swali msije kuona kero.
Kuwapa kero.
Kero.
Huyu Lamine Yamal Amala.
Ine ya mali. Yaani Okelo.
Baada hapo ndo tunafanya hivyo sio? Haya twende.
Mimi nacheza kama muda.
Sawa, niwaulize ili swali msije kuona kero. Yule Lamine Yamal Amala ni Okello.
Amala ni Okelo. Chiki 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 chiki
Inauma hiyo.
Inauma hiyo.
chiki.
Inauma hiyo.
Inauma hiyo. Haya.
Alafu wewe Allan Okello ana goli 8.
9 wewe wewe.
Nipige.
9 wewe.
Semeni wananchi.
9.
Goli ngapi?
9.
9.
Assist sisemi.
7.
Kwa ana assist
Contribution 16 babu.
16.
Dogo hizo.
Yule Kamkume anasifiwa mwenye miaka 40 ambaye amepunguza umri.
Kwanza kuna assist za Okello, alafu kuna assist mabeki ya Waruki, mtu kasimama kwenye kona kaiweka, mchezaji tu amekuja amefunga.
Kwanza godi godi
Okello anatafuta assist kweli kweli.
Mashuka unasemaje?
bado goli 2 amfikie yule.
Hey.
Alafu sasa ukiangalia dirisha dogo hilo, hajaja dirisha kubwa.
Okello kaingia dirisha dogo ujue.
Je, angekuja dirisha kubwa ingekuwaje?
Angeua watu.
Yote 9 10 godi. Yule Metacha mimi nampongeza. Kachungulia hivi kwenye msimamo, tukishinda leo tunaenda nafasi ya 4. Shirikisho kuna Al Ahly. Kama
Hapo alikuwa
Godi, kuna magoli matatu hapa nakupa. Ngoi.
Fabrice Wangoi.
Fabrice Wangoi.
Goli lile kule.
Kutoka Namungo. Kuna Paul Peter Kasunda.
Mama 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 mama. Joao Pedro afungi.
Alafu kuna Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka.
Kawaida kawaida.
Bwana, wanataja nini huyu?
La kwanza Paul Peter Kasunda. Lile goli la jana namna ambavyo amepiga kwenye ule mstari wa nje ya 18.
Balaa.
Lile goli lazima ujue pop.
Lazima ushushe.
Kwa ule mshindo wa Pascal wa Peter.
Lile ni goli ambalo linachukua dhamana ya ajira. Lile goli la Paul Peter Kasunda.
Balaa.
Goli la Fabrice Wangoi linachukua dhamana ya ndoa. Yaani mtu kafumaniwa anatakiwa achike. Ukimwonyesha goli la Fabrice Ngoi Wangoi linachukua dhamana ya ndoa. Goli la Clatous Chota Chama alilofunga dhidi ya Yanga, ukimwonyesha mtu ananungunika kama alivyonungunika Rio Ferdinand.
Lazima aanze offside au offside.
Kama anashonwa.
Sio matatu tu. Yaani in short Udede anatuchimba ili tumwambie goli gani ni bora. Goli la kwanza, ngoja, goli la kwanza kwa ubora mpaka sasa hivi ligi ilipofikia ni la Paul Peter Kasunda dhidi ya nani?
La Chama ni kamkumbe kamkumbe. Paul Peter Kasunda dhidi ya Fontaine.
Fountain. Goli la pili ni la Tibandeke.
wa TRA.
Mita milioni.
Katikati ya kiwanja kaliweka mpaka kawafunga Mtibwa.
Mita milioni.
Goli la tatu ni Fabrice Wangoi wana Mungu yule. Goli la nne unaambia Joseph Akanda nao wa TRA alipiga mdude.
Goli la Chama liko mbali sana. Akandwa nao.
Wewe yule mtoto wa Fountain Gate umemsahau.
Goli la tano ni Andrew David wa Fountain Gate.
La kwanza lile.
Sasa tungeuana hapa.
Hilo ndo la tano. Sasa la sita ni la Prince Dube dhidi ya Singida kule Airtel.
Wanasema hayo yote hayajaonekana na CNN. Halijachambuliwa na wachambuzi
Sasa
Sasa wewe ujue,
wakubwa kama
CNN ni jambo
ngoja nikwambie Dede,
aliyofanya
linaloonekana.
hiyo mimi nitakueleza.
Kwani
Watu wote hao kamkumbe kamkumbe wanaoposti
Fountain
Ahmed Ally anasema goli lenu linaonekana Mavala TV.
hao wote nani?
Goli lenu.
Unamwona huyo Minaali na wenzie kamkumbe kamkumbe, sawa eh?
Kamkumbe kamkumbe.
Wanaposti goli la Chama kwa sababu ile ilikuwa ni dabi ya Kariakoo na tulikuwa mahasimu tunaoshindana, na ni kwa sababu wao wanaipenda Simba kwenye nchi hii, ujue hiyo haipingiki. Dede, mimi nakujua wewe shabiki wa timu gani? Mavala namjua.
Manungu hiyo.
Yani Manungu nakujua, si mtu wa Morogoro, timu yako Morokidisi, mimi sinakujua.
Manungu gani?
Na
Semaji wa Mrukidi.
Isaya Dede, wewe ni msemaji wa Morokidisi.
sadaka.
Yaani siwezi kuongopa kwenye hilo.
Au unasemaje mwanangu?
Wewe unabisha kama wewe msemaji wa Morokidisi.
Sasa mimi naweza nikabisha tena na Dede. Nabisha vipi wewe mtu umecheza na Kibwana Shomari?
Namjua mimi huyu hapa mimi namjua.
Mzee huyu
Wewe Malcolm Zumbe nakujua. Nawajua wote hapa.
Sostenes umemsahau.
Ndunguru huyu ndo wa LSFC.
Mama mama mama.
Wa LSFC huyu hapa wa LSFC nawajua wote. Kwa hiyo linapoingia goli, kama goli limefungwa na mchezaji wa Wireless kwenye mashindano ya Wireless Super Cup, huwezi ukamwambia goli la Yanga ni kali kuliko goli la Wireless.
Uniambie chochote.
Lakini ile la Chama tofauti.
Lakini Minali ni MC wa Simba Sports.
Tofauti wake uko wapi?
Sawa, lakini lile goli limechambuliwa before ya Mina Ali.
Sasa mbona wewe umekazania goli la Chama?
Lile goli.
Na peji nyingi na wachambuzi wengi na watangazaji wengi.
Sasa kuna goli limefungwa Swaziland kisigino nje ya 18. Kisigino nje ya 18.
Dede mbona anakazania goli la Chama?
Wachambuzi wa Bongo hamuoni. Wachambuzi wa Tanzania hawakuoni.
Hamuoni?
Ni magoli makali, ni miongoni mwa magoli makali.
Wewe Sostenes wewe unafuatilia wale Super Cup, wewe magoli ya Chama uyaoni kule Mbinga? Uyaoni? Ndio huo unawaambia waandishi wenzio bwana, waambie ni magoli ya kawaida yanafungwa kwenye Popita kajikunja kaganda hewani kama Cristiano babu.
Kauli ni moja tu. Mwanamume anaye wa kweli, anayejiamini apigi kelele.
Apigi kelele.
Apigi kelele.
Kelele.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Mechi zake.
Kama unajiweza.
Singida. Kaka walikuwa wanasema Singida na Yanga ni mtu na mdogo wake.
Mbona slogan imebadilika?
Yaani kila mtu ashinde mechi zake. Hilo la kwanza. Alafu la pili la kigaidi. Yani hapo ni yani tusiangaliane kama ni
Shinda zako tushinde zetu.
simenelewa.
Imeisha.
Nawaambia kila mtu ashinde mechi zake.
Ndio kama hivi mlivyoshinda leo.
Maneno si mengi.
Wewe ukiona Metacha kachoma, leta goalkeeper wako Kobis.
Ngoja. Leta goalkeeper wako. Katolewa Metacha kaingizwa Mnigeria. Kimemkuta nini?
Chuma mbili.
Haya, Yanga na Singida mnasema mtu na mdogo wake. Kama kuna timu yetu ya shangazi yetu katika hizo sita, tutaifunga pia.
Hapo hilo ndo silitaki kabisa. Hilo ndo nitakuja kumtia mtu left hook.
We yule Andekofi kama anamuona Diarra kama shetani.
Tumefungwa na Dodoma Jiji kabla ya mechi. Dodoma na Yanga familia wanachezea uwanja gani? Kitanda cha Singida. Yanga imeisha hiyo.
Unbeaten imeharibika.
Tumekula chuma tatu pale.
Unbeaten imevunjika.
Oya, sasa hivi ujamaa shari, hatuna ndugu kwenye ligi, hatuna mshikaji,
Wewe ndugu jamaa. Wewe Godi, Imoro anapomtazama Diarra kama shetani, kuna undugu pale.
hamna udugu huo.
Yule Keyekeh anapiga mipira katikati ya uwanja kasi. Halo.
Hapo hatutaki ndugu wala jamaa, yani msituambie kabisa, hata koo hatujuani naye.
Mmechukia.
Hatuna ndugu yoyote.
Si Yanga tushachukia muda huu. Hatutaki jamaa, rafiki wala ndugu kwenye ligi kuu.
Ile vipi ile ya Chama kuchukua tuzo 5 mfululizo hivi?
Sasa man of the match za Ndondokela bwana. Man of the match hamna hata hapo ya kuirate mchezaji kwa man of the match. Yaani wewe ukipata goli ni man of the match. Haya ni ngoja, mfano mechi ile ya
Hii ligi yetu bwana hii.
Okello leo kawa man of the match, vigezo vipi vimetumika?
nne. Ngoja, kafunga magoli mawili.
Yule salitoa assist 2.
Sasa kondo
Assist ni magoli haya.
Si ndo mchango?
mchango mdogo kama huo.
Jana ngoja. Yule Libasa jana ngoja, yule Libasa jana akacheza vizuri, kafungua mchezo kutoka 1-0, kaufungua mchezo.
Kuna watu wamelinda. Libasa kacheza zaidi ya hali ya Chama.
Mnaangalia assist hizo, assist sasa Allan Okello achukue tuzo zote zilizobakia.
Alafu nyinyi mnatoa tuzo za man of the match. Mna jamani,
Mnaangalia nini?
Si wanatumia takwimu za Soka Metrics.
wanatumia takwimu za kuwakwaza wapinzani basi.
Bas.
Wanatumia?
Takwimu za kuwakwaza wapinzani.
Ila kaka, mimi ambacho nakifurahia zile tuzo zao za man of the match hazinaga hela. Achukue za CRDB. Sio kama achia Duchu amechukua. Yaani yeye amechukua tano, ameondoka na glasi. Duchu ameondoka moja tu ya FA kaondoka na milioni. Haya, kupanga ni kuchagua. Kachukua glasi tano, Duchu kachukua moja, kachukua hela.
Kwa hiyo unawashauri NBC.
Lakini mwisho wa msimu zitamsaidia kwenye
Na washauri NBC. Ngoja, zinamsaidia nini?
Wacha tu ushauri NBC.
MVP.
Na washauri NBC.
Tushauri, mimi ni NBC hapa.
Wewe ni NBC. Na kushauri God NBC, wewe ukamwambie Hugo Mohamed wote ukawaambie.
Ugo wanangu Mohamed.
Waambie jamani, hizi zote za man of the match Hizi glasi zitakuja kuvunjika nyumbani wakati watu waeke na mpunga.
Msimu ujao hamna.
Waeke msimu ujao hela watu wachukue. Yule Chama saizi angekuwa anajenga nyumba basi kama ni.